Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wasahbihi wasallam wa mawalaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, leo nitafundisha siri ambayo imejificha ndani ya maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya aya hii ambayo ni Kaf Ha Ya Ain Sad. Maneno haya yapo ndani ya surati Maryam, mwanzo wa surati Maryam. Na maneno haya ndugu zangu katika imani yana siri nzito, wengi hawajui. Ndani ya maneno haya kuna Ismullahi al-Azam, kuna majina ya Mwenyezi Mungu, yale majina matukufu ya Allah yapo ndani yake katika aya hii, ama katika maneno haya kuna majina ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Maneno haya ndugu yangu yatumie katika kutatua shida zako mbalimbali, na hasatan katika masala ya riziki. Basi wallahi utaona maajabu. Yatumie maneno haya kwa namna nitakavyokuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona mabadiliko. Kama ilivyo ada, chukua udhu wako ndugu yangu, ikusudia kufanya hili, chukua udhu wako, nguo ziwe tohara, lakini pahala pawe tohara. Kisha swali rakaa mbili sunnatil haja biniyati qada'il haja. Kisha maliza kuswali, fanya istighfar mara 100, lakini pia mswalie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mara 100. Kisha soma jina hili Kaf Ha Ya Ain Sad mara 313. Ukishamaliza kulisoma utaomba dua hii hapa ifuatayo: Ewe Mwenyezi Mungu, kwa siri ya maneno yako haya na kwa haki ya maneno yako haya na kwa utukufu wako ya Allah, na kuomba unifanyie wepesi katika utafutaji wa riziki zangu. Au kama una haja nyingine, basi utasema haja yako pale. Ya Allah, kwa utukufu wa maneno haya, kwa siri ya maneno haya, ya Allah, na kuomba unisailishie mambo yangu, na kuomba unikidhie haja yangu kadha na kadha na kadha. Basi fanya hivi kwa muda wa sabata ayyam, kwa muda wa siku 7, basi utaona Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakukidhia haja zako biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hiyo ndugu yangu, ifanyie kazi. Ni katika mujarrabati, ni katika njia zilizokuwa nzuri kweli kweli, ni katika njia ambazo wengi hawazijui. Itumie hii, itakusaidia na utakuja kunipa mkono. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.